Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Walinzi wa magavana Ali Hassan Joho wa kaunti ya Mombasa na mwenzake kutoka kaunti ya Kilifi Amason Kingi wameondolewa kulingana na viongozi hao. Hadi sasa upande wa serikali umesalia kimya, ikizingatiwa kuwa si mara ya kwanza kwa hili kumfanyikia gavana Joho. Ikumbukwa mwaka jana kama kipindi hiki vile vile yalimkuta mambo kama haya. Mwanahabari Francis Mtalaki, mtazamaji, atatuletea taarifa hiyo ambayo iko karibu tu kuingia katika studio zetu hapa jijini Nairobi kutoka kaunti ya Mombasa. Tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba katika mwezi wa Oktoba mwaka jana, mtazamaji, utakumbuka KTN ilikuletea taarifa kuhusu mtahiniwa mmoja wa KCSE ambaye alipoteza uwezo wa kuona kabla ya mitihani hiyo kuanza. Dennis Mahianyu aliyekuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Kenyatta Mahiga alikuwa amebugia kemikali aina ya ethanol wakati wa somo la kemia. Tendo hilo, mtazamaji, lilimwathiri vibaya kwani alipofuka macho kwa muda. Hata hivyo, sasa ni afueni kwa Dennis kwani alipata alama ya C+ katika mtihani wa KCSE. Carol Nderi na taarifa zaidi kutoka eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri.
Je, unamkumbuka kijana huyu aliyeangaziwa na KTN News miezi mitatu iliyopita? Dennis Mahianyu aligonga vichwa vya habari baada ya kubugia kemikali aina ya ethanol walipokuwa ndani ya maabara wakati wa funzo la kemia katika shule ya Kenyatta Mahiga Othaya. Kilichofuata ni kwamba kijana Dennis aliyekuwa akijitayarisha kufanya mtihani wa KCSE alipoteza uwezo wa kuona kabisa. Alipoinywa ile kemikali, baada ya saa chache alipoteza fahamu na kuamkia katika hospitali ya Othaya. Hakuwa akiona chochote licha ya kuwa mtahiniwa wa KCSE wakati huo. Lakini alifanikiwa kupata alama ya C+ baada ya waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i kutangaza matokeo ya KCSE. Furaha iliyoje kwa Dennis Mahianyu na familia yake kwa kile wanachotaja kuwa muujiza, kuwa Dennis alipofuka macho na baada ya siku 7 uwezo wake wa kuona ukarejea.
Na kutoka hapo wakatuambia kwa sababu hao wameshindwa tumpeleke mpaka Kikuyu. Kutoka hapo Wednesday fahamu ikaanza kurudi. Sasa mtoto akawa anaona.
When I given that chemical, the teacher went out, just decided to test.
You decided to test a little?
Yeah.
Mm-hmm. Why?
I was just curious. I hear people take it. They just get drunk.
Kwambia alikuwa amekunywa kwa nini?
Na alikuwa anasema tu ati anaona watu wakikunywa, lakini yeye akasema hata yeye ajaribu. Kujaribu kwake sinaona mambo ikaenda hivyo.
Bahati ni kwamba Dennis Mahianyu aliweza kuona tena. Japo alipata C+, anasema alitarajia alama ya B kwenda juu kutokana na matokeo yake ya awali. Carol Nderi, KTN, Tetu, Nyeri.
Mtazamaji, turejelee taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele kuanzia nyakati za alasiri, na ni kwamba walinzi wa magavana Ali Hassan Joho wa kaunti ya Mombasa na mwenzake wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi wameondolewa kulingana na viongozi hao. Hadi sasa upande wa serikali umepiga kimya, ikizingatiwa kuwa hii si mara ya kwanza kwa hili kumfanyikia gavana Joho. Ikumbukwa mwaka jana kama kipindi hiki vile vile yalimkuta kama haya. Mwanahabari Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Kwa mara ya pili, gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake wa Kilifi Amason Kingi wamejipata kuondolewa walinzi wao, hatua ambayo imewasukuma wabunge wa kaunti ya Mombasa kupaza kauli zao.
Why Joe every time? You know, we are sick. We are getting sick as the leaders of this county of Mombasa. Kila wakati Ali Hassan Joho anafanyiwa vitimbi vya kila sampuli. Kwani kuna shida gani? Ali Hassan Joho is a Kenyan, is a citizen of Kenya. He paid taxes.
If anything is to happen to His Excellency the Governor of Mombasa, then we shall read a lot of malice. We shall read that there is something sinister that has been planned.
Kila mtu ambaye atakuwa gavana anapita wamwangalie kwa macho yake mpaka mahali amempotea, na mwingine ampokee kwa macho mpaka mahali anafika, na majirani katika nyumba zao, CCTV zote zielekezwe kwa gavana mpaka siku ile ambayo sisi tutakuja tena, ikiwa hili jambo hajarudishiwa walinzi, hapo tutatoa sasa njia ya kufanya.
Mjeledi huu unajiri siku mbili tu baada ya wawili hao kumkosoa hadharani Rais Uhuru Kenyatta kutokana na miradi ya maendeleo katika pwani ya Kenya.
Wale askari ambao kila siku wanalinda boma langu, jana usiku walikuja wakachukuliwa wakaondoshwa, na pia wale walinzi ambao wanatembea nao wameambiwa waregee kambini na wapeane mabunduki.
Hadi sasa serikali imesalia kimya kuhusu hili na haijafahamika kikamilifu ni walinzi wangapi walioondolewa, wakati viongozi kutoka pwani ya Kenya wakitaka wakazi kumlinda Gavana Joho. Lakini itakumbukwa kuwa waziri wa usalama Joseph Nkaissery amewahi kuicheza zeze hii.
You can't challenge the government, hata kama wewe ni nani. And more so when General Nkaissery is in charge of security.
Na tunamuuliza Nkaissery ako na shida gani na Ali Hassan Joho? Is he competing with Ali Hassan Joho? Ama aje asimamie ugavana Mombasa County wa compete na Ali Hassan Joho? Because each and every time anaambiwa, oh, security imetolewa, oh, security imetolewa. Why? What is the reason? Kuna nini? Kuna njama gani hapa katikati?
Ni lazima ujue majukumu yako, ni lazima ujue katiba inasema nini, na hii nchi inapelekwa na sheria, haipelekwi na suluhisho ama wazo la mtu mmoja.
Mara nyingi imetokea baada ya malumbano fulani. Nafikiri kwa haya ya leo ilikuwa ni malumbano ya juzi baina ya gavana nafikiri wa Mombasa na rais alipokuwa anafungua ile daraja pale.
Gavana wa Mombasa yupo nchini Ghana, na kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hili huenda limesababishwa na joto la kisiasa katika pwani ya Kenya. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Chama cha walimu nchini KNUT sasa kinataka kufutiliwa mbali kwa matokeo ya mtihani wa KCSE yaliyotolewa na waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i tarehe 29 mwezi uliopita wa Disemba mwaka jana. Mwanahabari Cecilia Wakesho anaripoti kwamba baadhi ya washikadau katika sekta ya elimu wanapendekeza hoja ya kukagua upya mpangilio wa alama katika kila somo, ila wakasema kwamba shughuli ya kusahihisha ilikuwa shwari.
Takriban wiki mbili tangu waziri wa elimu kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa KCSE, chama cha walimu nchini KNUT kimetilia shaka mchakato mzima uliotumiwa katika kuyatayarisha matokeo hayo. Kupitia barua hii inayoangazia baadhi ya mapungufu hayo na iliyonakiliwa kwa ofisi ya Rais, Wizara ya Elimu na hata Baraza la Mitihani nchini NEC, sawa na spika wa Bunge la Taifa na lile la Seneti, KNUT miongoni mwa masuala mengine imetilia shaka mfumo wa kuratibu alama kwa kila somo, ukipenda grading, uliotumika, ikisema ndilo jawabu la uwepo wa alama nyingi za A kwenye masomo ya kijamii ikilinganishwa na ukosefu wa alama bora kwenye masomo ya sayansi na Kiingereza. Hali wanasema ilichangia pakubwa katika matokeo mabaya miongoni mwa wavulana ikilinganishwa na wasichana. Sasa wamelitaka baraza la mitihani nchini kueleza kinagaubaga kilichokuwa tofauti kwenye mchakato mzima, kando na kuwa visa vya udanganyifu vilipungua. Tom Kim, mmoja waliokuwa wakisahihisha mtihani wa mwaka uliopita, anakubaliana na hoja ya KNUT kwamba mfumo wa kuweka viwango ulikiukwa, ila akasisitiza kwamba hakukuwa na tatizo katika shughuli ya kusahihisha mtihani huo.
How was this paper performed? How can we create this? If mathematics, for example, we had so many students who scored below 60%. They can even say that anybody who scored 50% in mathematics is going to be given an A. It never happened because you realize that marking ended on a 25th of December. That was on Sunday. Right. Let's say results were processed on Monday and Tuesday, and by Wednesday the results were ready.
Waziri Matiang'i alipotangaza matokeo hayo mwezi uliopita, alisisitiza kwamba yalikuwa kamilifu. Cecilia Wakesho, KTN Leo Wikendi.
Kwingineko kwenye kingo za siasa, mtazamaji, viongozi kutoka jamii ya Ukambani wametoa ghadhabu zao kwa kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale kwa matamshi anayodaiwa alitoa akihutubia kundi la vijana kwamba jamii ya Wakamba isiruhusiwe kupiga kura katika kaunti ya Garissa. Baadhi ya viongozi pia wameitaka mahakama kuu kuingilia kati na kumfungulia Duale mashtaka. Hata hivyo, Aden Duale ambaye ni mbunge kutoka eneo bunge la Garissa mjini ameendelea kuyakana madai hayo hapo jana.
Siku moja baada ya aliyekuwa naibu spika wa bunge Farah Maalim kufika katika makao makuu ya polisi upelelezi kulalamikia matamshi ya Aden Duale dhidi ya jamii ya Wakamba, viongozi wa Ukambani wanataka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya Duale.
Ambieni Duale, tumetoka Misri twaelekea Kanani, na hatutakagi ujinga, na hatutakagi upumbavu, tunataka amani.
Mind your mouth. Your long mouth. Mind your language.
Wamemkanya Duale dhidi ya kukuza mbegu mbaya ya ukabila katika eneo la Garissa.
Na we Duale unapitia Ukambani ukienda Garissa, wewe unafaa kuona haya sana.
Wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amewataka vijana kutotumiwa na viongozi kusababisha vurugu.
What the government is advising, especially the youth, is to make sure that they don't break the law, they don't follow unnecessary intimidation.
Honorable Duale is now recruiting jobless young men, youths in Garissa, to use them to carry out mayhem on what he considers to be his own opponents.
And I asked them to produce the venue, the time, the video, the gadget, the person who recorded that purported fake clip.
Katika kanda iliyosambazwa kwa umma, sauti inayodaiwa kuwa ya Aden Duale inasikika ikiamuru kwamba Wakamba wasiruhusiwe kupiga kura katika kaunti ya Garissa.
Asanteni sana.
Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, sherehe ya kuwapongeza wanafunzi wa shule ya msingi ya Manyatta katika kaunti ya Bomet kwa matokeo mazuri kwenye ule mtihani wa kitaifa wa KCPE ilibadilika na kuwa ukumbi wa makabiliano ya kisiasa. Hii ni baada ya wafuasi wa chama cha Mashinani yani CCM walipotofautiana na wafuasi wa chama cha Jubilee kutokana na tofauti za sera zao. Sherehe hiyo ilianza kwa utulivu huku wanafunzi wa Manyatta wakipongezwa kabla ya viongozi kuingia kwa mtindo na ikaharibiwa. Ilipowadia zamu ya kuwazungumzia wanafunzi hao, kwani vijana walikuwa na hasira kutoka mirengo ya kisiasa walidaiwa kuiharibu sherehe hiyo.
County government of Bomet hatujakataa ujenzi wa university. We have given 20 acres in Bomet town to the university.
Manyatta ni Jubilee Zone. Hii maneno mengine hapa, hii ni Jubilee Zone. Yes, hakuna maneno ya kusema ati iko namna gani namna gani. Sisi tunakaa kwa serikali kuu yenye inaongozwa na Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Maneno mengine hatuende kando na serikali, anasema hapa nyumbani.
Some people who have been saying, oh, Dr. Kones is a project. Oh. Who is a project? I have been a member of parliament before. I contested last time for governorship. I was number 2, and I think I was even rigged.
Pwani ya Kenya hufahamika kuwa na kivutio ama kitovu na kivutio kikuu cha utalii nchini kwa sababu ya fuo za bahari Hindi ambazo hufurika kila uchao kama vile ilivyokuwa wiki iliyopita. Lakini je, ulifahamu kwamba kwenye pwani hiyo pia waweza ukajionea viumbe vya baharini kama vile samaki wa aina mbalimbali, matumbaye na hata viumbe wengine wa kiajabu ajabu? Kwenye makala ya Tembea Kenya, mtazamaji, tunakurudisha tena katika hifadhi ya mbuga ya Mombasa ya viumbe wa baharini, hifadhi ambayo imezinduliwa rasmi hivi majuzi.
Waswahili husema avumaye baharini papa, na kumbe wengine wapo.
Kupitia boti maalum ambalo limezinduliwa na wawekezaji katika mbuga ya viumbe wa baharini ya Mombasa, sasa watalii watakuwa na fursa ya kujionea sio tu papa bali pia viumbe wengine wa ajabu ajabu ambao hupatikana kwenye bahari.
We really want to open up this park, introduce them to the people, because even the residents of Mombasa, they live in Mombasa, which is just 10 kilometers away, and they are not aware that we have such a park existing here.
Sio pomboo, kaa au hata matumbai. Boti hili lililo na muundo wa glasi kwenye upande wa chini litawezesha watalii kusampuli viumbe wote wanaopatikana hapa. Biashara za kila aina zimenoga kwenye mbuga hii iliyo na umbali wa ekari 2500. Wadogo kwa wakubwa wanajivunia utajiri wa pwani ya Kenya.
So Kenyans, let's not just sit back and wait for tourists to travel long journeys to come and enjoy our establishments, to come and enjoy our facilities. Let us come to Kenya, let us travel and enjoy.
Wengine wanapojiburudisha kwa kuogelea kwenye mbuga hii changa zaidi ikilinganishwa na zile za Malindi na Watamu, huenda utataka kujifunza kuhusu viumbe wanaopatikana hapa.
Wakenya wengi sana huwa hawakuji kwenda kutembelea Marine Park hapa kwa sababu wanafikiria kuja beach ni kuogelea pale ufuoni tu, na ukiwapeleka pale baharini, ukiwajaribu na uwapeleke, huwa wanashangaa sana. Mwisho tunapata watu wanakuja mara tano mara sita mtu mmoja, kwa vile ile uzuri ya bahari pale anapata.
Unapozuru pwani ya Kenya, basi fahamu kuwa unaweza kuzuru eneo hili ili kushuhudia ana kwa ana viumbe ambao mara nyingi unawaona tu kwenye filamu mbalimbali zinazoelezea hulka za wanyama mbalimbali. Cecily Wakesho, KTN Leo Wikendi, makala ya Tembea Kenya.
Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye meza ya michezo. Timu ya kinadada ya mpira wa magongo ya Sliders ilipata ushindi wa mabao 6-3 dhidi ya Weatherhead kutoka Uganda kwenye mechi yao ya kwanza hii leo katika yale mashindano ya magongo ya kuwania ubingwa wa vilabu vya bara la Afrika. Sliders walianza mechi hiyo kwa vishindo na kuchukua uongozi kupitia Gili Okumu kabla ya mchezaji Elizabeth Onsongo kuongeza bao la pili. Weatherhead walipata bao lao la kwanza kupitia kwa mchezaji Sandra Nakukoe. Katika kipindi cha pili, Sliders walitia kimiani mabao matatu na kufanya mambo kuwa 6-1 kabla ya Weatherhead kuongeza mabao mawili. Kwenye mechi nyingine ambayo ilichezwa, timu ya Ghana Revenue Authority ilipata ushindi wa mabao 11-0 dhidi ya Wananchi, hiki ikiwa ni kikosi cha Uganda.
It was not that easy, but I think our systems worked. I think it was hard input from everyone, and the opponent side was also good, so it's just good luck for us.
It was a bit challenging, but I think we had made up our minds to take it one step at a time, because I believe every team that has come here has come with its own capacity.